Twende hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Nawapenda sana, usiku mwema watu wangu.
Bana, tuzidi kukushukuru sana kwa wewe ambaye unazidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, lakini amani sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ya bm mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, siku chache tu hapo mwezi uliopita mwishoni hapo bana, Nay wa Mitego aliachilia ngoma lake au goma lake linaitwa Nitasema, goma ambalo limeenda na mpaka sasa hivi linashikilia namba 1 on trend pale YouTube. Lakini pia baada ya kuachilia nyimbo hiyo tulikufahamisha pia juu ya kile ambacho kiliweza kujitokeza baada ya Nay wa Mitego kuweza kushtakiwa na Basata kwa makosa manne ambayo alikuwa anahusiana na ile nyimbo ambayo aliweza kuitunga, si ndio? Sasa ni kama sakata hilo au watu wengi zaidi wanazungumza kwamba Basata tayari wameshashtuka, kwa sababu Basata wenyewe ni serikali yenyewe, wameshashtuka kwamba wananchi bana sasa hivi wameshajanjaruka kwamba kitu ambacho Nay wa Mitego amekiimba ni kitu cha kweli, alafu why sasa serikali inakuja kupinga. Umeona bana, kwa sababu unajua nguvu ya umma pia ni moja kati ya hatari kubwa zaidi. Sasa wengi wamezungumza, wamesema kwamba Basata wamekosa nguvu baada ya Nay wa Mitego pia kuweza kusapotiwa na wadau mbalimbali kwa ile fundraising ambayo iliweza kufanyika. Tumeona watu wengi zaidi walichanga, pesa nyingi zaidi ilipatikana, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza watu wanaendelea kuchanga. Yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba Nay wa Mitego anapata kifutia jasho, kwa sababu kazi ambayo aliifanya ni kubwa. Kwa hiyo wengi zaidi walikubali kile kitu ambacho Nay wa Mitego aliweza kukifanya. Sasa ndo maana pengine watu wanazungumza kwamba ndo maana Basata wenyewe wamekosa nguvu ya kuweza kuendelea na kesi hiyo, au hata kama ikiendelea ile nyimbo mpaka sasa hivi by the way haijafungiwa, bado ipo kwenye uangalizi na wako kwenye kuongeongea, lakini sidhani kama hiyo ngoma itafungiwa kwa sababu moja, kwa sababu tayari Basata wameshaona kwamba wananchi wenyewe ile nyimbo haina kosa, na wananchi wenyewe na Nay wa Mitego mle ndani aliimba kitu ambacho kipo kwenye jamii. Kwa mfano masuala ya utekaji, bado watu walikuwa wanaendelea kutekwa, na sasa hivi watu pia wengine, kuna baadhi ya watu wanaendelea kupotea. Lakini kwenye masuala pia mazima ya watu kuuliwa, watu kufanyaje, mambo kama hayo pia yaliendelea. Mtu akiongea maandamano na nini, watu wanasitishwa, watu wanateseka. Kwa hiyo Nay wa Mitego alichokiimba mle ndani, watu wameona kabisa hichi ni kitu ambacho kipo, ambacho wasanii wengi zaidi wa muziki walikuwa bado hawajakiimba, na ndo maana wakaamua kuchanga baada ya Roma tu kusanua watu wachangishe fundraising. Mwisho wa siku imefanikiwa, amepata hela nyingi kama alivyozungumza mwenyewe kwenye interview. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wameunga mkono zaidi kile kitu ambacho Nay wa Mitego ameweza kukifanya. Watu wengi wakaenda mbali zaidi kwamba Nay wa Mitego ni mtu ambaye ana nguvu ya umma mpaka sasa hivi. Yaani maana yake analindwa kama kiongozi fulani, lakini huyo kiongozi alindwi tu na mabodyguard, bali analindwa na wananchi. Kwa hiyo wengi walikuwa wanahofia Nay wa Mitego kutekwa, Nay wa Mitego kupotezwa na nini, lakini hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hata akipotea kama sasa hivi watu wengi zaidi watajiuliza na watasema kwamba Nay wa Mitego amepotea kwa sababu ya kuimba ule wimbo Nitasema, baada ya kufichua yale yote ambayo yapo kwenye jamii, ndio maana ameamua kutekwa. Kwa hiyo bana, tukasema tukusogezee mapema ili uweze kuishi nayo na uweze kuifahamu, lakini amini kwamba na niamini mimi, Nay wa Mitego hawezi kupotea, Nay wa Mitego hawezi kutekwa, kwa sababu watekaji ni wale wale ambao wanajulikana. Itakumbukwa juzi kati hapo ni gazeti la Mwananchi lilichapisha mtu ambaye aliuliwa Zanzibar, lakini Nay wa Mitego na yeye kwa sababu ya nguvu ambayo yuko nayo akaiposti kwenye akaunti yake, ikapelekea mpaka kwenye mtandao wa Mwananchi kupitia Instagram yao wakafungiwa kuchapisha jambo lolote. Kwa hiyo sasa hivi Mwananchi anachapisha tu kwenye YouTube, lakini anachapisha tu kwenye gazeti, lakini sio kwenye mitandao yake ya kijamii. Kote huko amefungiwa. Yote kwa yote ni kwa sababu tu ya Nay wa Mitego aliweza kuchapisha. Wewe maoni yako ni yapi haya? Unafikiri tuendelee hivi hivi kusapoti wananchi, kusapoti wasanii ambao wanazungumzia mambo ambayo yako kwenye jamii, au hii inaweza ikasababisha athari moja ama nyingine? Unaweza kuniambia hapo kwenye comment na mimi nikaisoma. Kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Wanangu getini hapo tulivu basi.